Naam, nikualike katika Mshike Mshike. Mimi ni Akida Kilango. Rasmi Simba Sports Club imesema ina kila sababu za kutoa ubingwa wa ligi kuu ya NBC msimu huu na hakuna namna ya kuwatoa kileleni mwa ligi hiyo. Meneja habari na mawasiliano wa Simba Sports Club Ahmed Ally amesema wakiwa kileleni mwa ligi na pointi 40 wakizidi Yanga Sports Club kwa pointi moja, ni uhakika wanaotoa ubingwa msimu huu.
Mshukuru Mwenyezi Mungu, tumemaliza raundi ya kwanza ya ligi kuu ya NBC tukiwa vinara, tukiongoza msimamo wa ligi kuu ya NBC. Sisi kwetu haya ni mafanikio makubwa, tena makubwa sana. Ukirejea kwa misimu mitatu, kwa maana miaka mitatu, hatukuwahi kumaliza raundi ya kwanza tukiwa kwenye nafasi kama hii. Kufikia raundi hii ya kwanza msimu huu tukiwa kwenye nafasi kama hii, maana yake ni kwamba kuna mafanikio makubwa ambayo tumeyafanya, lakini kama haitoshi, maboresho ya kikosi chetu ndiyo ambayo yamefanikisha hii leo Simba anamaliza raundi ya kwanza tukiwa vinara wa ligi kuu ya NBC. Ni mafanikio makubwa, lakini ni nusu mafanikio. Mafanikio zaidi ni yale ambayo tutamaliza ligi ya msimu huu kwa ujumla tukiwa vinara. Swali linabaki, je, tutamaliza ligi msimu huu tukiwa bado vinara? Hayo ndiyo malengo makuu ambayo tumejiwekea. Lazima tukiri kwamba ushindani ni mkubwa sana. Ukiangalia hivi sasa, ili Simba Sports Club tuweze kuwa mabingwa msimu huu, tunahitaji kitu kimoja tu, tunahitaji kushinda kila mchezo ambao uko mbele yetu. Ukiangalia Simba yetu, grafu yetu inapanda kutoka sifuri kwenda juu. Maana yake ni kwamba kuelekea katika mzunguko wa pili tunategemea Simba ikiwa na performance iliyokuwa bora kweli kweli. Kwa hiyo imani yetu ni kwamba kwenye kilele cha ligi kuu ya NBC Simba watatuulia hapo, tutaishi hapo, tutakaa hapo, tutafanya makazi ya kudumu kwenye kilele cha msimamo wa ligi mpaka ligi itakapotamatika.
Mdhamini wa Simba Sports Club katika michuano ya kimataifa Mo Cola ameanzisha kampeni maalum ya Onja na Ushinde itakayowawezesha mashabiki wa timu hiyo kufurahia na kunufaika na zawadi mbalimbali ikiwemo fedha taslimu wakati huu.
Leo ni siku maalum ambayo tunakwenda kuzindua kampeni yetu inayokwenda kwa jina la Onja na Ushinde kwa Simba Sports Club kwa kushirikiana na mdhamini wake mkuu kwenye michuano ya kimataifa, kinywaji cha Mo Cola. Ni lazima na muhimu tuwape zawadi mashabiki wetu ili waone thamani ya wao kuwa Simba Sports Club. Baada ya kujifikiria sana, tukasema twende na kitu gani ambacho kitamhusu na kitamgusa kila mwana Simba. Tukasema twende na Onja Ushinde.
Sisi kama wachezaji wa Simba tuna furaha kwanza kuzindua kampeni yetu kubwa kama hii ya Mo Cola, Onja na Ushinde. Kwanza tunamshukuru Mungu na tunatoa pongezi kwa mashabiki zetu wa Simba Sports Club kwa kuwa pamoja na sisi kwenye kila kitu.
Ninayo furaha kuwepo hapa.
Naam, wanandinga huyo wa Simba Awesu Awesu akizungumzia kuhusiana na kampeni hiyo. Tukiendelea kutazama mshike mshike, uongozi wa Simba Sports Club bado unasubiri taarifa ya benchi la ufundi ili kuona kama wanahitaji kuongeza mchezaji katika kipindi hiki cha dirisha dogo la usajili.
Bado sijapata mawasiliano ya moja kwa moja kutoka kwa mtendaji mkuu wa klabu ya Simba kuniambia kama kuna mpango wowote kwenye dirisha hili dogo la usajili, lakini nikiangalia timu yetu na tukihuanisha na mafanikio ambayo tunahitaji, pasina shaka tunahitaji kufanya maboresho kidogo kwenye kikosi chetu. Tayari tumemwona Elie Mpanzu ameingia na impact yake imeanza kuonekana katika mechi tatu ambazo amecheza. Tumeona athari kubwa ya kuwa na Elie Mpanzu. Maana yake ni kwamba tunahitaji damu nyingine, nguvu nyingine mithili ya Elie Mpanzu ili tuweze kufanikisha malengo yetu ya kutwaa ubingwa msimu huu.
Tugeukie sasa mashabiki wa klabu ya Simba. Baada ya kukamilika kwa mzunguko wa kwanza, baadhi ya mashabiki wa Simba Sports Club kutoka Changanyikeni jijini Dar es Salaam wamesema hawaoni sababu ya timu yao kukosa ubingwa wa ligi kuu ya NBC msimu huu kutokana na mwenendo wa ligi.
Nikiangalia mwenendo wa ligi Simba anaweza akachukua ubingwa, kwa sababu ukiangalia mechi nyuma tano, Yanga alikuwa anaongoza kwa ligi point, lakini tumemaliza raundi ya kwanza Simba anaongoza kwa pointi 1. Hiyo ni uhakika kwamba Fadlu amejiandaa kuchukua ubingwa.
Ubaya ubwela, wanapokanyaga na sisi tunakanyaga, tunachukua ubingwa. Tunachukua ubingwa wa ligi kuu na CAF Champions League, tunafika mpaka fainali. Ubaya ubwela.
Kuwa juu pale hatujabahatisha, ni uwezo wetu. Mkubwa ni mkubwa tu, mtoto yake nepi, mkubwa yake pesa. Cha msingi na kuwashauri wanajangwani wakae kwa kutulia, waangalie mkubwa anafanya nini. Sawa. Sasa tuna mapumziko, tunajipanga kwa game ya tarehe 5, tumnyoshe mtu ili tuendelee na ligi tarehe 20.
Tunaongoza ligi na tunaongoza ligi sio kinyonge. Wana Simba sio wanyonge. Mimi natokea Changanikeni, lakini wana Simba sisi sio wanyonge. Kwa hiyo tutapambana na wala sio nguvu za soda, ni nguvu za Mwenyezi Mungu anatujalia, na wana Simba ni nguvu moja. Haitutishi chochote wala haituasiri chochote, kwa sababu hata ukiangalia mechi zao wanazocheza tofauti na za kwetu, ni nyepesi nyingi, za kwao nyingi nyepesi. Za kwetu sisi ni ngumu, naona ukija kushuhudia mwenyewe unaona.
Na ni mashabiki wa soka hao wakizungumza kuhusiana na klabu yao ya Simba, na nikurekebishe kwa mshabiki mmoja alisema Simba katika ligi ya mabingwa ni katika kombe la shirikisho. Klabu ya Yanga imesema wanaingia mwaka mpya wakiwa na lengo moja tu la kutetea ubingwa wao licha ya kuwa katika nafasi ya pili kwenye msimamo wa ligi kuu ya NBC wakiwa na pointi 39 wakiongozwa na watani wao wa jadi Simba wenye alama 40.
Tunafahamu mwaka unaisha, tuko nafasi ya pili, lakini target ni kufika nafasi ya kwanza na tuchukue ubingwa. Hatuna target nyingine. Kwa hiyo anayeongoza ligi anatakiwa ajue aliyekuwa nyuma yake malengo yake ni kumshusha yeye pale juu na Young Africans aweze kuwa bingwa tena wa ligi kuu hapa nyumbani. Tunafahamu haitakuwa rahisi, lakini kwa mipango mikakati ambayo tuko nayo, kwa kikosi ambacho tuko nacho na support kubwa ambayo tunaipata kwa mashabiki wetu, insha Allah 2025 itakuja kwa neema nyingine na tutaweza kufika nafasi ya kwanza na kutetea ubingwa wetu wa ligi kuu.
Wakati huo huo, Ally Kamwe ameelezea juu ya usajili mpya wa dirisha dogo na wachezaji wanaotarajia kuwasajili.
Katika dirisha hili dogo ambalo tuko nalo sasa hivi, sisi kama Young Africans tayari tumeshafanya usajili wa kwanza kwa kumsajili Israel Patrick Mwenda kwa mkopo mpaka mwisho wa msimu kutoka Singida Black Stars, na kwa mujibu wa ripoti ambayo mtendaji mkuu wa klabu yetu Andre Mtine aliweza kunidokeza, wako wachezaji wengine ambao wataongezwa kwenye klabu yetu, na alhamdulillah kwenye hayo mapendekezo ambayo yalitolewa, siku hizi mbili tutakwenda kukamilisha moja ya dili kubwa sana kwenye hii dirisha dogo. Dili kubwa kwa sababu nimeshuhudia mchakato wake ulivyokuwa kusumbuana hapa na pale, lakini mwisho wa siku uongozi wa Young Africans umeweza kukamilisha dili hilo, na inshallah kila kitu kikienda sawa vizuri tutakuja kumtambulisha. Uzuri dirisha dogo halina mbwembwe sana. Kipata mtu anatakiwa atambulishwe mapema, aingie kwenye mipango ya timu mapema, tuweze kumtumia kwa haraka. Wako pia wachezaji wengine, uongozi uendelea na mazungumzo, na kama tutafanikiwa kukamilisha mazungumzo yao vizuri tutawatangaza, lakini tukishindwa lazima tufahamu dirisha dogo ni dirisha gumu, kwa sababu inahitaji ukamchukua mchezaji ambaye yupo katika timu yake na anacheza. Kwa hiyo kuna issue nyingi sana hapo mpaka timu iweze kumrelease mchezaji wake kuja kwenye timu yake.
Katika hatua nyingine, Ally Kamwe amewataka mashabiki wa Yanga Sports Club kujitokeza kwa wingi katika mchezo wao wa ligi ya mabingwa Afrika dhidi ya TP Mazembe utakaochezwa Januari 4, 2025 saa 10 jioni kwenye uwanja wa Benjamin Mkapa.
Tunakwenda kufungua mwaka 2025 panapo majaliwa ya Mwenyezi Mungu, na sisi kama Young Africans 2025 itakwenda kufunguliwa, naweza kusema na baraka kubwa ya mchezo mkubwa wa CAF Champions League dhidi ya TP Englebert Mazembe. Ni mchezo muhimu sana kwa klabu yetu Young Africans kwa sababu mchezo huu umeshika hatima yetu ya Champions League msimu huu. Huo ndio ukweli, hakuna ukweli mwingine zaidi ya huo. Ili Young Africans turudi kwenye hesabu vizuri za kufuzu kwenye kundi letu, basi inatupasa kwenda kupambana, kutoa jasho, kwenda kushinda mechi TP dhidi ya TP Englebert Mazembe. Haitakuwa mechi nyepesi kwa sababu tunachokiwaza sisi ndicho wanachokiwaza Mazembe vile vile, na wao pia itakuwa ni hatima yao Mechi hii itakayopigwa siku ya Januari 4, 2025. Faida pekee ambayo tuko nayo Young Africans, mechi hii inachezwa kwenye ardhi yetu, kwenye uwanja wetu wa nyumbani. Faida hii haiwezi kuwa na maana kama tarehe 4 tutafika Benjamin Mkapa alafu uwanja ukawa mweupe. Faida hii itakuwa na maana kubwa kama wanayanga Tanzania nzima tukaitika tukaja kwa wingi Benjamin Mkapa kuisupport timu yetu. Si kwa ajili ya Pacome, si kwa ajili ya Aziz Ki, Aucho au Dickson Job, si kwa ajili ya benchi la ufundi, si kwa ajili ya engineer, si kwa ajili ya Ali Kamwe, ni kwa ajili ya heshima ya klabu yetu ya Young Africans, heshima ambayo hata wewe inakulazimu kuipambania. Tukija kwa wingi Benjamin Mkapa, tukajaa, tukashangilia vizuri, basi bila shaka yoyote, gusa achia, twende kwao kiinternationali zaidi, itakuwa ina maana kubwa na inatugea matokeo mazuri. Kwa hiyo niwaombe mashabiki wa Young Africans kuanza kununua tiketi mapema, kwa sababu nyakati kama hizi mataifa ya wenzetu huko unasikia mechi kama hizi za maamuzi, ndani ya saa 48 tiketi zimeshamalizika. Sioni kama kuna kitu cha kutuzuia wanayanga kwenye mechi kubwa kama hii tukashindwa kujaza uwanja wa Benjamin Mkapa. Wenyeji wetu TP Mazembe tunasubiri kupata taarifa yao kujua wanaingia lini, tutakuja kuwajuza kupitia Azam TV, lakini cha muhimu sasa hivi ni kuanza kununua tiketi kujiandaa na mechi hii ya siku ya Jumamosi Januari 4 pale Benjamin Mkapa saa 10 kamili jioni. Mwambie jirani yako, mwambie rafiki yake, mwambie mshabiki mwenzake wa Young Africans, hatuna muda wa kupoteza kwa sababu sasa hivi ni tunagusa, tunaachia, tunakwenda kwao. Na huku kwenye international tunataka twende robo finali.
Gusa achia twende kwa Ally Kamwe huyo akizungumza kuhusiana na mchezo dhidi ya TP Mazembe. Tukiendelea kusalia katika klabu ya Yanga, mkurugenzi wa wanachama wa klabu hiyo Ibrahim Samuel amewasisitiza wanachama wa timu hiyo kulipia kadi zao na wajitokeze kwa wingi uwanja wa Benjamin Mkapa katika mchezo dhidi ya TP Mazembe.
Wito wetu kama idara kwa mchezo huu wa nyumbani, michezo mingi sana ambayo imekuwa hapa nyumbani, iwe ya ligi au ya klabu bingwa kwenye viwanja tofauti tofauti, tumekuwa na mahudhurio ya asilimia 80, 75, 80 mpaka 85. Kwa mchezo huu wa Jumamosi dhidi ya TP Englebert Mazembe, tunawaita wanachama wetu mliopo mikoani, mliopo nje ya nchi, muweze kusogea kuja kujumuika nasi, kuja kuisapoti klabu yenu na hatimaye tuweze kupata alama tatu muhimu ambazo zitakuwa zina maamuzi madhubuti kuelekea hatua inayofuata ambayo ni ya robo finali. Na kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu, kwa maandalizi ya sehemu ya uongozi na sisi secretariat kwa pamoja, tutahakikisha tunatimiza kile kinachohitajika kwa upande wetu kuisapoti klabu yetu, na nyinyi wanachama muweze kujitokeza kwa wingi kuja kuisapoti timu yenu kwa vitendo uwanjani. Yaani ile gusa achia twende kwao kimataifa kwa mara ya kwanza inakwenda kuonekana uwanja wa Benjamin Mkapa. Haijawahi kuonekana sehemu yoyote toka klabu bingwa imeanza. Mwanachama wa Young Africans na shabiki aliyepo kwenye database amepewa muda wa mwaka mmoja subscription yake au ada yake kuweza kuexpire. Ada yake inaanza kuhesabiwa kila msimu, yani tarehe 1 Julai mpaka tarehe 30 ya mwaka unaofuata. Ada za mwaka 2024 2025 tumeanza kuzikusanya kuanzia tarehe 1 Julai na zita expire matumizi yake. Hapa lazima tuweke vizuri matumizi yake, yani subscription ita expire tarehe 30 Juni. Lakini utaratibu wa kikatiba wa katiba yetu ibara ya 13 kifungu 1 mpaka 3, yani namba 1, 2 na 3, kinaelezea dhana maalum ya mwanachama na hadhi yake. Inampa ruhusa mwanachama kuanzia tarehe 1 Julai, inampa muda wa miezi 6 kuhakikisha kwamba amelipa ada yake na kuwa hai, ambayo ada hiyo itakuwa valid mpaka tarehe 30 ya mwaka unaofuata ambao ni Juni mwakani. Kwa hiyo ile miezi 6 ambayo ilianza Julai 1 inaisha kesho tarehe 31. Ni wito wangu kwa wanachama wetu wapendwa na wale washabiki ambao tayari ni rasmi tunao kwenye mfumo, kuhakikisha kwamba unalipa ada yako, na ukishalipa ada yako, matawi yote yanayolipa ada tuna kitu kinaitwa ithibati ya msimu. Kila msimu tawi linapofikisha wanachama 100 ndani ya nchi, maana yake kikatiba linakuwa ni tawi hai.
Tunalipa cheti cha ithibati kwa msimu. Cheti hicho kinaruhusu tawi kuweza kuhudhuria moja kwa moja, ni tiketi ya kwenda mkutano mkuu. Kwa hiyo tayari mkutano mkuu wetu wa mwakani tumeshaanza kuandaa kama idara kwa kutoa vyeti vya ithibati kwa matawi yaliyokidhi ithibati.
Huu ni Mshike Mshike, bado upo nami Akida Kilango. Tukiendelea kutazama mengine tuliyokuandalia katika Mshike Mshike, mkuu wa mkoa wa Tabora Paul Chacha amekabidhi shilingi milioni 10 kwa wachezaji wa Tabora United ikiwa ni ahadi ya zawadi aliyoitoa kwa kushinda katika mchezo dhidi ya Azam FC. Katika hatua nyingine, Chacha amewaonya wachezaji na benchi la ufundi la Tabora United kutojihusisha na vitendo vya kuuza mechi kuelekea katika mzunguko wa pili wa ligi kuu ya NBC. Juma Kapipi na taarifa zaidi.
Kikiwa mazoezini kikosi hicho cha Nyuki wa Tabora, mkuu wa mkoa wa Tabora Paul Chacha anawashtukiza kuwapatia zawadi yao ya shilingi milioni 10 kwa kuichapa Azam FC mabao 2-1.
Jamani, 10 million.
Thank you so much, boss.
Tutaendelea kuwapa motisha. Nilikuja siku ile nikaambia nyie ifungeni Azam, milioni 10 yenu ipo pale pale. Kwa leo nimepata nafasi nikasema at least tusije tukaenda mwaka mpya zawadi yenu sijawapa. Kila mmoja na mahitaji na familia na vitu vingine kama hivyo, si ndio? Kwa shikilieni hapo hapo. Fungeni yeyote atakayekuja au mtakayekutana naye. Hiyo ndio iwe spirit yetu. Sasa hivi tuna sifa kubwa sana. Kwa hiyo tusipoteze hiyo sifa.
So thank you so much for your support. We really appreciate your support. That's going to motivate us to push so hard to make the Tabora City proud. Thank you so much.
Kwanza tunamshukuru mkuu wa mkoa wetu, yupo pamoja nasi tangu ligi inaanza mpaka sasa, na imani ya ahadi anazozitoa zinatimia kama kwa wakati, na tunamshukuru kwa anavyojitoa, na sisi tutajitahidi katika mkoa wake kufanya awe proud katika mkoa wake.
Paul Chacha akatoa onyo kwa wachezaji na benchi la ufundi kwa ujumla kujiepusha na vitendo vya kuuza mechi, hususan mzunguko wa pili wa ligi kuu ya NBC Tanzania Bara.
Na msije mkaruhusu hata siku moja mtu anawadanganya uza mechi. Achaneni na hiyo habari. Hichi ndio kibarua chenu nyie. Mnaona sasa hivi hata nyie mnajiona mnasemwaje huko katika jamii, nchi nzima mpaka nje ya nchi. Na sifa hii ndio inayokupa wewe soko. Sasa mtu akija hapa aseme uze mechi, soko lako analishusha.
Juma Kapipi, Azam Sports, Tabora.
Na mara baada ya kupokea ripoti hiyo kutoka kwa Juma Kapipi, naungana hapa na Godlizen Muro twende kuangalia masuala kadha wa kadha. Muro, umeona milioni 10 imepelekwa kwa surprise.
Naam.
Kama ndo tunaletewa sasa hivi hapa milioni 10 kwa surprise kwa timu iliyopo hapa, waliopo nyuma ya pazia kule, kuna Kambili, kuna Sadamu, wewe, mimi.
Aha. Ah. Ah.
Nani ungekuwa na imani akipokea mzigo huo?
Ah, bwana mzee wangu ningebaki nazo mwenyewe.
Ungebaki nazo mwenyewe. Na tuanze kwa kutazama makocha ambao walianza michezo ya ligi kuu wakiwa katika timu zao na mpaka ligi inamalizika wamesalia hapo.
Naam. Yes. Mhm.
Ni makocha wanne tu. Kwa nini imekuwa hivi, Godlizen Muro?
Mm. Ya, nafikiri kwanza mara nyingi inakuwa ni trend ama mtiririko wa matokeo ndani ya kikosi. Lakini zaidi sana tunazungumza malengo ambayo makocha wanakuwa wanawekewa katika vikosi vyao. Unajua ni rahisi sana kumalizana na benchi la ufundi ama kocha, lakini ni ngumu sana kumalizana na wachezaji wote 30. Timu inapofanya vibaya ama inapopitia katika wakati mgumu, akida wewe kama ni tajiri ama bosi kwenye timu, ni ngumu kufukuza
Inshallah niwe hivyo. Iwe hivyo inshallah.
inshallah. Nasema ni ngumu sana kufukuza kundi la wachezaji 25 ama kuachana nao kwa sababu ya mtiririko wa matokeo, lakini ni rahisi sana kudili na mwalimu ambaye anaweza akawa ni mmoja ama kundi la benchi la ufundi. Kwa hiyo huwezi ukasema walioondoka walikuwa na matokeo mabaya sana kwa sababu yes.
Waliobaki ni Fadlu Davids, Simba Sports Club, Abdallah Mohamed Bares Mashujaa, Ahmad Ali JKT Tanzania, lakini pia Mecky Maxime kutoka Dodoma Jiji.
Yes. Ya, ukiangalia hapa anayeonekana yuko katika rani nzuri ni Fadlu ambaye anaongoza ligi mpaka sasa. Pointi takriban 40, goal difference ya 26. Amekuja ni kocha mpya, amekuta kikosi kiko kimefanya mabadiliko makubwa sana, lakini amekuwa na run nzuri sana. Mashujaa unamuona Baresi ametoka kupoteza mechi yake ya mwisho juzi dhidi ya Dodoma, ambao Mecky Maxime ndo alipata ushindi dhidi ya Baresi mchezo wao wa mwisho juzi.
Tutazame sasa wale ambao walipigwa kalamu.
ama walifukuzwa.
Naam.
Aliyefungua dimba alikuwa ni David Ouma, lakini pia unaweza kumuona hapo Yusuf Dabo, mchezo mfupa ambao ulikuwa mgumu kwake ukamweka katika wakati mgumu dhidi ya JKT Tanzania.
Naam. Kabisa. Ya.
Rachid Taoussi ameweza kuutafuna vyema.
Ya. Ya, ni kweli kabisa. Na Dabo alicheza mechi moja tu ya msimu, lakini msimu uliopita alifanya vizuri, amewezesha Azam kucheza ligi ya mabingwa barani Afrika kwa kumaliza nafasi ya pili. Lakini David Ouma ni miongoni mwa kocha ambaye hakucheza mchezo wote wa ligi kwa sababu matokeo dhidi ya Bravos do Maquis ya Angola yanaweza kuwa ndio ilikuwa yana chachu ya yeye kuondoka kwenye benchi lake la ufundi. Kuna makocha ambaye waliondoka mapema, kwa mfano, sio makocha wote hawa tunaoona walifukuzwa, wengine ni makubaliano ya kimkataba, wengine walijiuzulu. Kwa mfano Fikiri Elias, mwanzoni tu akiangalia Ken Gold, maisha hayakuwa mazuri katika michezo ya mwanzo, akaona bora jumba bovu lisije likamwangukia yeye baadaye, alichukua hatua mapema.
Ponkata Kagera Sugar, lakini CV yake yawezekana ukiwauliza wengi wanaweza wasimfahamu.
Kagera Sugar kabisa. Pongkata amefundisha mpaka vilabu vikubwa Kenya, kina Gor Mahia huko.
Mwinyi Zahera yeye majukumu yalibadilishwa na sasa hivi hapo yupo Pep Guardiola mnene.
Yes. Na tunafahamu utamaduni wa vilabu vingi barani Afrika, ukishabadilishiwa majukumu, kama ni unajua kusoma alama za nyakati, unapaswa kufahamu hapa mshumaa unaelekea kuzimika. Kwa hiyo nafikiri kwa Mwinyi Zahera alibadilishiwa majukumu, lakini ukitazama kwa nini unaletewa Mgunda, maanake kuna vitu kwenye benchi la ufundi havija click. Kwa hiyo probably kwa
Yupo pia Francis Kimanzi, yupo Goran Abdelhamid Moalin alibadilishiwa majukumu akawa mkurugenzi wa ufundi na sasa hivi ni kocha msaidizi nambari 2.
yes.
Patrick Aussems Singida The Black Stars naye hali iko hivyo. Miguel Gamondi hakuna asiyefahamu kilichotokea.
Naam.
Mbwana Makata na Mohamed Muya hawa ndio wa mwisho kwenye orodha hii.
Latest. Ya, ni latest ndio makocha wa nyakati za hivi karibuni, hasa Muya. Nafikiri matokeo ya jana baada ya mchezo nafikiri hazikupita hata dakika 60. Nafikiri hata lisali moja alikupita baada ya Fountain Gate kufungwa mabao 5-0 na Young Africans. Pale pale taarifa ilitoka, na wakati tulikuwa tunafanya build up ya kuelekea baada ya kipenga cha mwisho tuliona taarifa ilikuja mapema kama breaking news.
Naam, tutazame sasa timu tano za juu katika msimamo wa ligi kuu ya NBC.
Lakini
Gullizen Muro hapo alipokuwa akiwataja makocha akawa akizungumzia na nafasi walizopo. Tutazame msimamo Muro, ndio huu.
Msimamo ndio huu, na unaweza ukaona makocha tuliowaona wameachana na timu zao. Kati ya hizi timu tano za juu, timu 4 ziliachana na makocha wao: Young Africans, Azam, Singida na United, pamoja na Tabora. Lakini inaweza kuwa kama surprise package, kifurushi cha kushangaza, inaweza ikawa ni Tabora United kwa hapa tulipofikia, timu ambayo ilimaliza msimu kwenye playoff tena ikifungwa na JKT aggregate ya 4-0. Pale pale Hassan Mwinyi, Isamuyo wakatoa sare, akaondoka akaenda kujitafuta dhidi ya Biashara. Leo unamuona anapambana, gap la pointi 8.
Muro, tutazame hapa vita ninayoiona mimi hapa katika alama ni 40 kwa 39, lakini ukija ukiangalia katika tofauti ya mabao ya kufunga na kufungwa, timu hizi mbili zimetai.
Yes.
Nikazungumzia Simba Sports Club na Young Africans.
Ya, gap la pointi 1 inaweza kuwa Young Africans akawa anafahamu effect ya kupoteza dhidi ya Azam na dhidi ya Tabora United. Alipoteza pointi 6. Ukijumlisha na 39 unaongelea ingekuwa takriban pointi 45, ndo 100% ya michezo 15. Similarly kwa Simba Sports nafikiri alama 5 alizozipoteza utakumbuka dhidi ya Young Africans 3, dhidi ya Coastal Union walikwenda sare kwa walidondosha alama 2. Unaona hizo 40. 26 inaweza ikawa ni goal difference, inaonekana iko sawa, lakini Young Africans so far na mabao 32 ya kufunga huku Simba 31, wakati Simba akiwa ameruhusu mabao machache zaidi 5, Yanga 6.
Matajiri wa Chamazi hatuwezi kuwaondoa katika mbio za ubingwa kwa sababu tofauti na kinara ni alama 4 pekee,
4, lakini yeye anaweza kuwa kidogo amezidi mchezo mmoja. Ana michezo 16.
mchezo mmoja.
Kwa hiyo tunasema kama utafanya assumption kwa maana ya makadirio ambayo yanaweza yasiwe halisi, hawa wakitokea wa kwanza na wa pili Simba na Yanga wakashinda michezo yao, maana unaongelea gap la Azam na Yanga litakuwa takriban point 6.
Hesabu nzuri hapo ya kuipiga, akikutana na huyu akichukua alama na hapa akichukua alama, basi mahesabu yake atakuwa ameyapiga vizuri, lakini itabidi ya compete na wale wa juu yake.
Yeah. Aha. Aha. Naam. Oh. Kabisa.
Tutazame timu tano za chini, Godlisten Muro, kabla hatujasonga mbele zaidi. Namungo wapo katika eneo ambalo wanaikaribia playoff na alama zao.
Kabisa.
Tupitishe hapo Muro.
Ya, uzuri Akida, taratibu za ligi zinafahamika.
Namba 15 namba 16 ndio timu ambazo zinashuka daraja moja kwa moja.
Moja kwa moja.
Ligi haijaisha bado, lakini ndio nafasi hizo.
Na Azam TV inawashika mkono kwa kuwapa fungu lao ili wanapoenda huko chini sasa wawe na kianzio cha maisha mapya.
Mkono wa kwaheri ule. Yes, 13 na 14 mara nyingi zinakwenda kwenye playoff. Sasa ukitazama vema, timu ambayo ina gap la point 3 tu kutoka kwenye playoff ilicheza hatua ya makundi ya kombe la shirikisho. Nafikiri Namungo ana kazi kubwa sana ya kufanya. So far Ken Gold ndio timu pekee ambayo haijawahi kuonja ladha ya alama zaidi ya 10 katika msimu, kwa maana double digit. At least Kagera Sugar. Bado unaona hizi timu ambazo zina double digit, zina taraki mbili kwenye pointi zao, zina uwezo wa kufanya jambo, kwa sababu Kagera ana mchezo ambao anadai kutoka kwa walio juu hapo. Ikitokea anashinda mchezo wao wa kiporo ili alingane sawa na hizi timu tatu za juu, Pamba, Tanzania Prison na Namungo, akashinda atakuwa na alama 14. Goal difference yake ni nzuri kuliko ya Tanzania Prisons. Hasi 9 ni kubwa kuliko hasi 10, kwa maana ulinganifu, nani ana fadhali? Unadaiwa 9, at least una fadhali kuliko anayedaiwa 10. Kwa hiyo yes, huu sasa ndo shughuli inakuwa kubwa, kwa sababu mpaka jana kabla ya mchezo
Kuna anadaiwa 18 pia. Akiwa ameshinda mchezo mmoja, amedraw michezo mitatu, amepoteza michezo 12.
kabisa, na mpaka jana kabla ya mchezo wa Yanga na Fountain Gate, hawa walikuwa ndio timu ambayo imeruhusu mabao mengi, lakini baada ya Fountain Gate kuruhusu mabao 5, ikawa ndio timu ambayo ni kinara kwa kuruhusu mabao mengi sana.
Tuangalie sasa vinara waliopelekea kuwa na hizi hasi katika timu hizi kwa kuwatazama wale vinara katika orodha ya upachikaji wa mabao. Tutazame orodha hii. Elvis Rupia katika mshike mshike Ijumaa tuliuliza Elvis Rupia na Jean Charles Ahoua, tunaona vita itakuwaje hapo, lakini orodha imekuwa ndio hiyo,
Na Elvis Rupia mchango wa mabao 9 kwenye kikosi chake, akiwa ametoa pasi ya usaidizi 1 na mabao 8. Huyu alikuwa top scorer, alishakuwa mfungaji bora ligi ya Kenya akiwa na Police FC mabao 27. Anaweza kutafuta rekodi nyingine ya kuwa top scorer Kenya pamoja na Tanzania. Lakini Jean Charles Ahoua inaweza ikawa ni surprise nyingine, amekuja kama kiungo, lakini so far tazama mchango wake wa mabao 12 mpaka sasa, 7 ya kufunga na hayo 5 assist. Labda ukienda mbali sana unaweza ukasema watu ambao wamestuck, wamebaki pale walipoishia. Unaweza ukasema Selemani Mwalimu pamoja na Edika William. Hawa walianza vema sana na Fountain Gate. Ilikuwa game after game wanafunga mabao. Lakini baada tu ya kutoka kwenye ile michuano ya kufuzu CHAN dhidi ya Sudan, bado hawajaweza tena kurudisha ile form ambayo walikuwa nayo. Clement Mzize, Prince Dube, Pacome Zouzoua kwa upande wa Young Africans, kuna nyakati walipitia katika hali ngumu sana, hasa Dube, lakini leo unamuona kwenye score sheet mabao 5, hasa ikichangiwa na hat-trick ambaye aliipata mapema.
na tunaona 5-5 zimekuwa nyingi.
Yes.
Kwa hiyo tuendelee kusubiri na kuona ni kitu gani.
Na gepu bado ni dogo.
Gepu bado ni dogo, alama magoli matatu pekee.
Gepu bado ni dogo kabisa.
Naam, tutazame sasa kile ambacho umeweza kutuandikia katika mitandao yetu ya kijamii mara baada ya kukusomea swali ambalo tulikuwekea hapo. Tulikuuliza, mzunguko wa kwanza wa ligi kuu ya NBC umekamilika. Je, unadhani timu ipi ina mwelekeo mzuri wa kutoa ubingwa? Swali lilikuwa ni hilo. Lakini sasa tutazame kile ambacho umeweza kutuandikia. Tuanzie na Facebook. Chata Black TZ anasema kila timu imevuna ilichokipanda. Kila timu imestahili kuwa katika nafasi iliyopo sasa kutokana na maandalizi ya mwanzo wa msimu. Kuhusu ubingwa, Simba na Yanga, hata Azam pia wanaweza kuwa mabingwa. Ni umakini tu wa kuweza kufanya vizuri katika mzunguko wa pili. Wakati Datius Gabriel anasema Yanga inaenda kuwa bingwa kwa sababu ya namna ilivyoanza msimu na ilivyo mpaka sasa, sababu mechi alizopoteza ndio kipindi alikuwa kwenye kipindi kigumu, ila kama wapinzani. Okay, tuelekee sasa katika upande wa Instagram. Aman Satembo anasema Simba ndio timu anayoipa nafasi kuchukua ubingwa kwa kuwa mzunguko wa pili itakuwa imeimarika zaidi. Wakati Thuwaiba 6 anasema bingwa ni Yanga, maana hao wanaongoza kwenye msimamo hawana raha kabisa. Wakati Baby 11695 anasema kwa mtazamo wangu, bila kupepesa macho yangu, naona Simba ndo kajipanga kuchukua ubingwa kwani anacheza kibingwa bingwa. Hayo ni maoni ambayo umeweza kutuandikia kupitia katika upande huo wa Instagram. Lakini okay, naona maoni yalikuwa ni hayo. Kwa kutazama Godlize, ni kile ambacho kimeandikwa na mashabiki, walau kwa sekunde chache, kipi ambacho umekingamua?
Mashabiki wengi wamelalia kwenye hizi timu mbili, Simba na Yanga, labda kwa kutazama trend yao ya matokeo, lakini kuna yupo amehusisha na Azam. Uliuliza hapa gap kutoka kwa Azam na hizi timu kubwa mbili, japo Bado zinamdai Azam mchezo mmoja kwa idadi ya michezo. Lakini so far utatazama bado wanazitazama zaidi hizi timu mbili, hasa bingwa mtetezi Young Africans, lakini Simba kile ambacho amekikosa kwa misimu mitatu mfululizo ambao Young Africans amechukua back to back mara tatu, wanaiona ni Simba ambayo inaonekana wakati mashabiki na wapenzi wakisema wanajenga kikosi, wanatengeneza timu, lakini wanayapata matokeo ambayo yana ushawishi wa zile element za bingwa anavyokuwa.
16 kwa 15. Naam, nikushukuru sana Godlisten Muro kwa sasa.
Asante Akida.
Naam, na ilikuwa ni Godlisten Muro tulikuwa naye hapa kuweza kutazama yale ambayo tumekuandalia. Kabla ya kuelekea mapumziko, ni kufahamishe kile ambacho tutakuwa nacho mara baada ya kurejea. Nchi. Na Pamba Jiji FC yaweka mikakati kibao ikiwemo kusajili wachezaji wenye uwezo mkubwa ili kuhakikisha wanabaki katika ligi kuu ya NBC. Nikukaribishe tena katika Mshike Mshike, bado upo nami Akida Kilango. Uongozi wa uwanja wa KMC Complex umekiri kunufaika kiuchumi baada ya klabu za Simba na Yanga kuanza kutumia uwanja huo kwenye michezo yao ya ligi kuu ya NBC. Timzo Kalugira ametuandalia taarifa ifuatayo.
Huu ni uwanja wa timu ya manispaa ya Kinondoni, timu ya KMC ambayo inashiriki ligi kuu ya soka Tanzania bara. Lakini kwa hivi sasa ni vilabu vitatu ambavyo vinatumia uwanja huu. Ilianza Simba Sports Club ambayo inatumia uwanja, lakini hivi karibuni Yanga nao wamekuja kujumuika hapa kwenye uwanja huu wa manispaa ya Kinondoni kwa maana ya KMC. Vipi baada ya vilabu hivi vyote vikongwe viwili Simba na Yanga kuja hapa, kiuchumi mambo yamekuwaje, usalama kwa ujumla, lakini na mashabiki kuweza kuaccommodate wote kwa pamoja, wakaweza kuangalia mechi kwa usalama na mambo yote yakaenda vizuri. Tukasema wacha tuje tuzungumze na meneja wa uwanja huu, ni vipi anaweza watu hao wote kuwaweka kwa pamoja na mambo yote yakaweza kwenda vizuri.
Mapato kwa kawaida, unapokuwa na wageni wakubwa kama hawa lazima utegemee tu mapato yatakuwa yameongezeka. Kwa hiyo hii tunasema kiuchumi, Kiuchumi ni kwamba tayari tumeshaanza kuona positive impact ya ujio wa vilabu hivi vikubwa viwili kwenye uwanja wetu wa KMC Complex.
Vipi katika changamoto ya kuweza kuwakabili katika uwanja wako, kwa sababu huu uwanja tunapozungumzia mashabiki wakiamua kuja, kwa mashabiki ni mdogo.
Changamoto ambayo tunaiona kubwa sana ambayo ipo kwa mashabiki ni kule kuchelewa kununua tiketi. Unajua wakati mwingine tunawaona wahamasishaji wa hivi vilabu viwili ni kwamba huwa wanataka sana, wanatamani sana kuona mashabiki wao wananunua tiketi mapema. Sasa wakati mwingine tukipita nje tukiona ule muda wa uuzaji wa tiketi na muda wa kuingia, tunaona kabisa mashabiki wana kama vile wanakuwa na ile hali ya kuhamaki ikitokea changamoto kidogo, na hiyo yote ni kwa sababu ya kuchelewa kununua tiketi. Hata wakati ile muda wa kuondoka kunakuwa na changamoto nyingine ambayo tunaiona pia, huwa wengine mpira ukiisha tunajaribu kuzunguka nje kuangalia mazingira yakoje kiusalama. Pia naona mashabiki wanakutana na vikwazo vingi sana na wenzetu ambao wasiokuwa na nia njema na hao mashabiki. Unaweza kukuta pengine mtu yuko nje na simu yake anakwapuliwa. Kwa hiyo ni swala pia tunataka tu tuwaombe tu mashabiki wanapokuja uwanjani kwenye mpira, sio tu uwanja wa KMC, viwanja vingi huwa inakuwa hivyo, unahitaji uwe umakini na umakini sana kwenye upande wa kile unachokuja nacho, kama ni pesa, kama ni wallet, kama ni simu, usiwe tu mzembe mzembe, kwamba watu wanapotoka uwanjani sisi tunatarajia na tuna imani kwamba ulinzi wetu wa kwanza unaweza kuwa kwa mwananchi mwenyewe au kwa raia mwenyewe, lakini la pili jeshi la polisi. Hiyo ndio taasisi ambayo kimbilio la kila Mtanzania kwa jeshi letu la polisi. Kwa hiyo tunaomba, tunaendelea kuwashauri kwamba waendelee kuongeza ulinzi pamoja na taasisi zingine ambazo zinadili na masuala mazima ya ulinzi. Tunaendelea kuwasisitiza kwamba uwanja ni wa kwetu, tuweke mazingira haya yakiwa safi. Ukiona kuna dustbin, kuna kitu ambacho unakiona hiki ni kikitupa kinaweza kikachafua mazingira, jaribu kustaarabika tu, weka kwenye dustbin, kwa sababu wakati mwingine unaweza ukakitupa afu let's say una nailoni fulani umeitupa, mpira unaendelea kuchezwa, unaikuta lile ganda la nailoni ambalo umelitumia linaingia uwanjani, linawasumbua wakati mwingine wachezaji, waamuzi na mashabiki wanakosa ile concentration kwenye mpira, wanaangalia kilichoingia uwanjani kitu gani.
Naam, ni ripoti hiyo ya Timzo Kalugira. Na sasa moja kwa moja ni kufahamisha kwamba uongozi wa klabu ya Azam FC umetoa mapumziko kwa wachezaji wake katika kipindi hiki ambacho ligi imesimama. Na sasa moja kwa moja naungana na ofisa habari wa matajiri wa Chamazi Azam FC Hashim Ibwe, na lengo hasa ni kuweza kujua kwanza kabisa watakuwa na programu gani katika wakati huu ambao ligi imesimama. Ibwe, kwanza karibu katika Mshike Mshike.
Nashukuru sana Kida, habari za jioni.
Habari ya jioni nzuri, najua ni eneo lako la kujidai hili.
Muda unasogea, pengine tutarejea baadaye, lakini timu kwa ujumla iko sawa kwanza, na kipindi hiki mwalimu ametoa mapumziko kwa wachezaji pamoja na vijana wake wa benchi la ufundi kwa ujumla wawe kwenye mapumziko hayo mafupi. Baada ya hapo timu itarejea kambini kuendelea na mazoezi ya hapa na pale, kipindi ambacho pia tutakitumia kwa ajili ya kucheza mechi mbalimbali za kirafiki, na tunategemea kucheza angalau michezo mitatu mpaka minne ya kirafiki ili kukinoa zaidi kikosi chetu na wale wachezaji ambao hawakuwapo kwa muda mrefu wapate kuonja pengine joto ya jiwe ya mwalimu wakati ambao wao walikuwa wakijiuguza, pengine wenzao kile ambacho walikuwa wanakutana nacho na wao wakutane nacho. Kwa hiyo hiyo ndo ratiba yetu kwa ufupi kwenye kipindi hiki ambacho baada ya mapumziko watarejea kuendelea na mazoezi na atakuwa na hizo mechi za kirafiki.
Ibwe, kwa mujibu wa taarifa zilizopo ni kwamba mtakuwa na kambi ya nje ya nchi. Je, hili lina ukweli kwa asilimia ngapi?
Ikifika wasaa tutawafahamisha, lakini ni kweli kwamba tumepata mialiko ya kwenda sehemu kadhaa, kwenda Afrika Kusini. Tuna mwaliko mwingine ambao tumeupata kutoka Zambia kule Ndola, ni uwanja wa Levy Mwanawasa, lakini pia tuna mialiko miwili ya kutoka nje ya Afrika ikiwemo mwaliko mmoja wa Dubai na mwaliko mwingine wa Qatar. Kwa hiyo endapo viongozi wataridhia kambi mojawapo au wataridhia kuona kwamba mwaliko mmojawapo baina ya hii minne unatija kwetu, nafikiri tutakuwa tumefuata mkondo huo, lakini kwa sasa tunaendelea kubaki na ratiba ile ile ambayo tuko nayo ndani ya klabu yetu, na tunafikiri kwamba tutaendelea kuwa na wakati mzuri zaidi.
Mara ya mwisho tulipozungumza hapa katika Mshike Mshike ulizungumza kuhusiana na usajili na kusema kwamba ripoti ndio ilikuwa imekabidhiwa. Je, mpaka sasa kuna mipango ipi katika usajili? Dirisha dogo la usajili lilikuwa liko wazi, Ibwe?
Kila kitu kiko tayari na mwalimu alishawasilisha ripoti yake, viongozi wameshaipokea na wanajua kwamba ni wapi wamekubaliana na mwalimu kwa mchezaji kuingia na ni wapi wamekubaliana na mwalimu kwa mchezaji kutoka. Kwa hiyo siku hizi unajua soka kidogo nalo limebadilika. Hiki kipindi cha usajili hasa kipindi hiki kifupi cha Januari ni kipindi ambacho kiko very intense. Timu ambazo zina wachezaji wao zinakuwa zimeshikilia na timu ambazo zinapambana kuwapata wachezaji, mapambano yanakuwa ni makubwa, lakini kwa upande wetu sisi kila kitu kiko vizuri, kiko shwari. Nafikiri ni swala la muda tu kabla ya kuachia hao wachezaji ambao watakuwa wanaondoka klabuni na kuwakaribisha kwa nguvu hao wachezaji ambao wanaingia klabuni kwetu ili kulisongesha vizuri gurudumu la raundi ya pili la Ligi Kuu Soka Tanzania Bara na michuano ya FA ambayo bado tunaendelea kushiriki kwa ajili ya kuipambania timu kwa msimu unaofuata.
Nikushukuru sana Hashim Ibwe, lakini pia ni matumaini yangu umeona kile ambacho mashabiki walikizungumza katika maoni hapo ya nane wanatazamia kumuona akiwa bingwa katika ligi kuu ya NBC. Bila shaka uliona pia hilo. Naam, nikushukuru sana.
Yeah, bila shaka nimefuatilia.
Naam, nikushukuru sana Hashim Ibwe. Naam, huyo ni ofisa habari wa Azam FC Hashim Ibwe.
Shukrani sana.
Tumetoka kumtazama hapo kubwa akizungumzia kuhusiana na kile ambacho kinaendelea hivi sasa kwa matajiri hao wa Chamazi, na amezungumza nasi moja kwa moja akiwa mkoani Kilimanjaro. Na tuendelee kutazama Mshike Mshike. Kikosi cha timu ya taifa ya Tanzania bara Kilimanjaro Stars kimeanza kuripoti kambini leo tayari kwa kesho kwenda Pemba kushiriki Kombe la Mapinduzi litakaloanza Januari 3 mwaka huu kwenye uwanja wa Gombani. Ofisa habari wa Shirikisho la Soka Tanzania Clifford Ndimbo amesema wanatarajia timu hiyo itafanya vizuri katika michuano hiyo.
Mpaka kufikia kesho asubuhi saa 4 wachezaji wote watakuwa wamekamilika kuweza kuripoti, kwa sababu kuna wengine unakumbuka wamecheza michezo yao ya ligi kuu nje ya Dar es Salaam, kwa hiyo sasa ndo wako njiani wanakuja, lakini wapo ambao tayari wamekwisha ripoti kambini, na kesho timu itaondoka kuelekea kule Zanzibar kwa ajili ya mashindano hayo. Kesho itafikia pale Unguja na baada ya hapo itafanya safari ya kuelekea Pemba ambako mashindano hayo ndipo yanapofanyika, na utaona kikosi kimesheheni wachezaji mbalimbali mchanganyiko, wakiwemo wachezaji ambao wametoka kwenye timu zetu za chini, kwa maana wachezaji wengi ambao wamecheza kwenye under 20 ambayo ilifanikiwa kuqualify kucheza AFCON ya 2025 wamo ndani ya kikosi, lakini kuna baadhi ya wachezaji wazoefu naona kwamba wamo kwenye kikosi, lakini wachezaji wengine ambao kuna wengine inawezekana ikawa ni mara ya kwanza kuwepo kwenye kikosi, wote wamechanganywa kwenye kikosi hicho. Lakini nia kubwa tunakwenda kwenye mashindano haya ambayo ni ya ushindani, lakini pia kwetu tunatumia mashindano haya kama sehemu ya kuendelea kuboresha vikosi vyetu vya timu za taifa. Kwa hiyo kupitia katika mashindano haya ndio maana unaona kwamba kuna mjumuiko wa wachezaji mbalimbali kuwapa uzoefu pamoja na kuona namna gani ambavyo tunaweza kusogea katika kuendelea kuzifanya timu za taifa ziendelee kuwa bora zaidi.
Naam, ni ofisa habari huyo wa TFF Clifford Ndimbo, tumetoka kumsikia hapo. Naungana tena muda huu na Godlizen Muro kwa ajili ya kuja sasa kutazama kikosi. Timu inaondoka kesho na michuano hii inaanza itakuwa ni Januari 3, ni mwakani, mwaka 2025.
Okay. Oh yes.
Changamoto kubwa mwaka unapobadilika ni unakuwa umezoea mwaka ule uliopita.
Naam.
Muro, tupitishe katika kikosi hiki walau kwa uchache, kwa sababu najua michuano hii tutakuwa tukionyesha, kwa hiyo tutakuwa pia na details nyingi ambazo tunawafahamisha watazamaji wetu.
Yes. Yeah. Yes, kwanza kabla kikosi unaweza ukatazama jina la mwalimu Ahmad Ali. Nafikiri ame raise vitu vingi sana, amevipandisha vitu bora tangu nyakati hizo akiwa kocha msaidizi wa Ndairagije, lakini kwa sasa JKT wamempa kikosi hichi. Lakini kwenye eneo magolikipa unaweza ukasema Metacha na Ramadhan Chalamanda wamekuwa ni regular, wanacheza mara kwa mara kwenye vikosi vyao na ndio wanaotegemewa katika vikosi vyao. Lakini Anthony Mpembo utakumbuka alishinda ubingwa wa CECAFA juzi tu akiwa na under 20, ndio alikuwa anaanza kwenye goli. Nafikiri ni anatoka timu ya vijana ya Azam. Eneo la defenders nafikiri moja ya watu ambao watakuwa wameongezewa pia uzoefu ni pamoja na Nixon Mosha. Alishuka na Mtibwa Sugar msimu uliopita, kwa sasa yuko KMC. Lakini kijana Vedastus Masinde ambaye alikuwa anacheza Ngorongoro. Probably kwenye eneo la kiungo kitu ambacho unaweza kusema ni muhimu sana pia kuna vijana ambao ni wa Ngorongoro walifanya vyema, Hija Shamte, Ahmed Pipino kama unavyomuona pale, Abdul Karim Kiswanya, bila kumsahau Bakari Msimu kutoka Coastal Union, ambao unaweza kusema wana uzoefu kwenye hichi kikosi, wanaenda kuleta uzoefu mkubwa. Ayubu Lianga, Idi Nado, unaweza kumuona Bajana hapa na Semfuko.
Sospeter Bajana, washambuliaji,
Lakini eneo la washambuliaji probably William Edgar ilikuwa ni ngumu sana kumwacha. Watu walikuwa wanawaza vipi kuhusu mwalimu, amekuwa na majeraha muda mrefu sana. Nasoro Saduni ambaye amekuwa akiitwa hata timu ya taifa kubwa kwa maana ile ya senior. Joshua Ibrahim inaweza ikawa Ken Gold inafanya vibaya sana msimu huu, pointi 6 tu mpaka sasa, lakini yeye ndiyo top scorer wa kikosi chao, mabao takriban 4. Bila kumsahau Sabri Kondo, mmoja wa vijana walifanya vema sana kwenye michuano ya CECAFA, alikuwa na wakati bora sana. Gamba Matiko JKT atakuwa na kocha wake Ahmad Ali. Kwa hiyo unaweza kuona wachezaji wengi ambao wametoka JKT watakuwa tayari wanapata ile test ya mwalimu wao, bila kumsahau Wilson Nangu, moja ya center backs ambao wanafanya vizuri sana kwenye beki ya kati, na David Bryson ambaye mwalimu Ahmad Ali amembadilisha sana kwenye namna yake ya uchezaji, fullback ya kushoto, lakini kuna muda anafanya paka majukumu ya eneo la kiungo.
nikushukuru sana Muro kwa sasa.
Asante sana.
Naam, huyu alikuwa ni Godlizen Muro akiweza kutupitisha hapo. Huu ni Mshike Mshike, tupate mapumziko mafupi, nitarejea.
Maajabu! Haya ni maajabu!
Naam, tukiendelea kutazama yaliyojiri katika Mshike Mshike. Wakati huo huo tulitoka kumtazama hapa ofisa habari wa TFF Clifford Ndimbo, na sasa tunarejea tena kwake, na hapa anatueleza kuhusiana na mashindano mapya ya kimataifa ya klabu kwa wanawake chini ya umri wa miaka 17 yanayotarajiwa kuanza Januari 7 mwakani kwenye uwanja wa Azam Complex Chamazi.
Tuna mashindano ambayo kwa mara ya kwanza yanafanyika hapa kwetu Tanzania, mashindano ya Gift ambayo yanahusisha clubs ambazo ni wasichana chini ya miaka 17, na hapa kwetu Tanzania club mbili zenyewe zitashiriki katika mashindano hayo, JKT Tanzania pamoja na timu ya kuendeleza vipaji ya TDS, ambao wote wanajiandaa kwa ajili ya mashindano hayo ambayo yatahusisha timu 8 kutoka kwenye nchi mbalimbali ambazo zinatoka kanda ya CECAFA. Kwa hiyo mashindano yanatarajia kuanza kuanzia Januari 7 mpaka Januari 18, lakini ndani ya mashindano yenyewe hayo ambayo yanafanyika kwa mara ya kwanza na yakifanyika kwa mara ya kwanza Tanzania, kutakuwa na mambo mbalimbali ambayo yatakuwepo kwa maana ya warsha mbalimbali zitaendeshwa kuona namna gani ambavyo tunaweza pia kupigana msasa katika maeneo mbalimbali ikiwemo eneo la waandishi wa habari, lakini pamoja na maeneo mengine ambayo tayari maandalizi mengine yanaendelea.
Na mara baada ya kumtazama Clifford Ndimbo huyo akizungumza kuhusiana na hili ambalo linajiri katika michuano hiyo itakayokwenda kwa jina la Gift, basi tutaweza kukufahamisha ni kipi ambacho kinaendelea. Kwa hiyo endelea kufuatilia matangazo yetu. Pamba Jiji FC ya Mwanza imesema licha ya kutoridhishwa na mwenendo wake bado wana matumaini ya kubaki katika ligi kuu ya NBC msimu ujao baada ya kufanyia kazi mapungufu yaliyoonekana kwa kuongeza baadhi ya wachezaji. Akizungumza na Mshike Mshike jijini Mwanza, meneja wa timu hiyo Ezekiel Ntibikeha amesema mashabiki na wadau wa soka mkoani humo wanatakiwa kuiunga mkono Pamba Jiji FC ili iweze kusalia katika ligi kuu. Ezekiel amesema wamehakikisha wanasajili wachezaji mahiri wanaweza kuifanya Pamba Jiji FC ifanye vizuri katika mechi zake za raundi ya pili.
Na tukapata matokeo ambayo tuliyatarajia tuyapate kwa raundi ya kwanza, sababu tulitegemea walau raundi ya kwanza tuwe na pointi 20, lakini tumaliza raundi ya kwanza tuna pointi 12. Na maboresho tunafanya makubwa kwa sababu tumeona namna ambavyo ligi, mwenendo wa ligi ulivyo, unahitaji watu aina gani, na tumefanya, tunaendelea kufanya kabla dirisha dogo kufungwa, tutakuwa tumekamilisha maeneo ambayo tunahisi tunahitaji kurekebisha. Kwa hiyo tunaamini baada ya marekebisho haya na technical bench tumekaa nao, tumewaomba wasio na mapumziko kwa sababu ya hali tulionayo, ili waweze kuwachukua ambao tumewaongeza na wale ambao wapo waweze kutengeneza combination nzuri, ili tunapoanza raundi ya pili kwa mchezo wetu na Dodoma tuwe kwenye mazingira salama na mazingira mazuri ya kucheza mchezo huo. Sehemu kubwa tumejadiliana na benchi la ufundi na wao waliona ni maeneo yapi tufanye maboresho na tumefanya. Kama ulivyoona baadhi ya wachezaji tumewatumia kwa michezo miwili iliyopita, mchezo wa KMC lakini pia mchezo wa Prison. Tunaweza tukasema bado hawajafanya vile ambavyo tunategemea, lakini ukiangalia kuna kitu ambacho wamekionyesha kwa michezo hiyo. Kwa wakikaa na timu, wakikaa na mwalimu kwa muda mrefu, kwa kipindi hiki cha wiki mbili au tatu, tunaamini watatoa kitu ambacho sasa tunakitamani tukione kutoka kwao, na mwisho wa siku naamini wataisaidia timu kufanya vizuri. Ukiangalia msimamo na namna ambavyo point wanatofautiana ni kidogo sana. Kwa hiyo tunaamini mtu yoyote ambaye yuko nafasi ya 14, 15, 13 akishinda mechi zake mbili ana nafasi ya kufika nafasi ya 8, nafasi ya 9. Kwa hiyo bado matumaini ni makubwa sisi kubaki ligi kuu na tunaamini tutabaki ligi kuu.
Ili kuhakikisha mchezo wa soka unakuwa fursa ya ajira, wadau na wazazi wametakiwa kuwapeleka watoto wenye vipaji katika kituo cha kukuza vipaji vya soka cha Mtenje kilichopo katika kijiji cha Kiwalala, halmashauri ya Mtama mkoani Lindi. Tuungane na Omari Mikoma kwa undani wa taarifa hiyo.
Hawa ni vijana wanaotoka katika maeneo tofauti tofauti hapa nchini. Wako hapa katika kituo cha michezo cha Mtenje Soccer Academy kwa lengo la kutimiza ndoto zao za kisoka. Kituo cha Mtenje Soccer Academy ni moja kati ya vituo vilivyopo mkoani Lindi vikijikita zaidi kuendeleza vipaji hasa vya mchezo wa soka.
Kituo nimeanzisha 2014, lakini vijana kukaa pamoja sasa hivi wana miaka kama 5. Tuko nao pamoja. Muda walikuwa watoto tu wanatokea mtaani wanakuja hapa. Kikusanyika makabila mbalimbali na mikoa mbalimbali, sasa hivi tuna miaka 5 tuko hapa. Changamoto zipo, hawa vijana naishi nao, niko nao nyumbani, wanakula kupitia mimi kwa uwezo wa Mungu, jezi za mazoezi, mipira, vitu ambavyo tunatakiwa tusaidiwe kwenye kituo ili wafanye vizuri, wawe na mipira, wawe na jezi mzuri, Wawe na chakula ambaye kinawezekana kushiba, kwa sababu ni vijana wanafanya mazoezi. Kuwapikia nusu au kilo moja haiwatoshi. Kwa hiyo nilikuwa naomba tu kwa yoyote litekee mgusa asogee Mtenje Soccer Academy aje wasaidie vijana, tulisaidie taifa pia.
Mwenyezi Mungu akijalia, timu ya ndoto yangu kucheza ni Orlando Pirates. Ni matamanio yangu sana na ni ndoto yangu, na ninafanya bidii zote kuweza kulifikisha lengo hilo.
Ndoto zangu mimi natamani nifike mbali ndani ya nchi hata nje ya nchi, nikachezee timu ya taifa wanawake.
Mimi kama mwalimu na walimu wenzangu tunachohakikisha ni kujaribu kumtengeneza kijana huyu ili akitoka hapa akienda sehemu asione kitu chochote kuwa ni kigeni kwake, na akitoka hapa akienda sehemu haache taswira nzuri ya kituo hichi cha Mtenje Soccer Academy.
Omar Mikoma, Azam Sports, Lindi.
Na mtugeukie sasa michuano ya Kimji Cup inayoshirikisha timu 12 ikiendelea kutimua vumbi katika uwanja wa Garden uliopo Ilala jijini Dar es Salaam.
Nizungumzie tu ni zawadi za mashindano haya. Mashindano haya kwa sababu tunajua ni mashindano ya kata na baadaye kutakuwa na mashindano ya wilaya. Mashindano haya ya kata tumekusudia na tumeshapanga, na endapo baadaye tutafanikiwa zaidi tutaboresha. Mshindi wa kwanza atachukua kesh shilingi 500,000, lakini vile vile atachukua medali ya dhahabu, atachukua kombe kubwa la mshindi, lakini vile vile atachukua jezi na mpira mmoja kwa ajili ya kwenda kujipanga na mashindano yajayo.
Wallahi, michuano hii ni mizuri kwa vijana kwa sababu hata sisi mpaka tumefika katika ngazi za kitaifa, kimataifa, tumetokea huku huku. Kwa hiyo mimi rai yangu kwa wadau, hii michezo wasidharau, sababu vipaji vingi sana viko mitaani.
Na mimi kwa kweli bwana, kwanza nimpongeze Kimji kwa kuleta mashindano kama haya. Unajua zamani sisi kipindi tunacheza mashindano kama haya ilikuwa mengi mengi. Na ndio maana utakuta kina Shabani Ramadhani, kina Dua Saidi, mimi, kina Sumani Msumali, wengi tumetoka katika viwanja kama hivi, katika mashindano kama haya ambayo sasa hivi ni aghalabu sana mpaka litolewe lile Ndondo Cup sijui. Lakini zamani ndio utakuta hapa kuna chezea Jangwani, shule ya Uhuru, vikombe vilikuwa vingi. Umeona? Kwa hiyo mimi nampongeza Kimji kwa hili na anatakiwa asapotiwe sababu tunaona vipaji vipo hapa.
Klabu ya AC Milan ya Italia imemfuta kazi kocha wake Mreno Paulo Fonseca baada ya kudumu ndani ya viunga vya San Siro kwa kipindi cha miezi 6 pekee. Taarifa ya AC Milan imesema Paulo Fonseca ameondolewa kwenye majukumu ya kocha mkuu wa kikosi cha kwanza, ikimshukuru na kumtakia mafanikio mema kwenye safari yake ya ukocha. Katika mchezo wake wa mwisho, kocha huyo aliongoza Milan kupata sare ya bao 1-1 dhidi ya AS Roma katika mchezo uliopigwa Desemba 29, huku kikosi hicho kikiwa kinashika nafasi ya 8 na kuvuna alama 27 kwenye msimamo wa ligi kuu ya Italia Serie A katika msimu huu wa 2024-2025, ligi ambayo inaonyeshwa mubashara kupitia kisimbuzi cha Azam TV. Na tayari Milan imemtambulisha kocha wa zamani wa FC Porto ya Ureno Sergio Conceição kuwa kocha mpya wa miamba hiyo ya San Siro mpaka Juni 30, 2026. Naam, na kufika hapo hakuna la ziada katika Mshike Mshike, lakini kabla ya kuhitimisha nikukumbushe yale ambayo tulikuwa nayo leo. Uongozi wa Simba wasema una uhakika wa timu hiyo kutoa ubingwa katika ligi kuu ya NBC msimu huu. Yanga yawataka mashabiki wake kujitokeza kwa wingi katika mchezo wake wa ligi ya mabingwa Afrika dhidi ya TP Mazembe Januari 4 mwaka huu. Na AC Milan ya Italia yamtimua kocha wake. Kufika hapo hakuna la ziada katika Mshike Mshike. Kwa niaba ya timu nzima iliyoshiriki kukuandalia, mimi ni Akida Kilango, uwe na usiku mwema.